Mambo. Mimi naitwa MC Pilipili washa washa. Oh my gosh. Hii ni moja kati ya tuzo yangu ya kwanza kabisa ya kuweza kushinda hapa nchini Tanzania. Pamoja na kuna tuzo nyingine ambayo nashindania kule Kenya na kuna tuzo nyingine ambayo nashindania inaitwa Comics Choice Award kule South Africa, ambazo naomba Mungu aweze kunisaidia tuweze kushinda na tuzirudishe nyumbani. Lakini hii nilishinda kuweza kuwa ya TZ Insta Awards the best MC of the year 2016 2017. Na ndio sababu naweza nikakwambia unaweza ukafanya vitu gani ama ukazingatia vitu gani kama unatamani kuwa MC mzuri ama unataka kuwa stand up comedian mzuri. Anyway, let's talk about stand up comedian kwa sababu MC ni sehemu pana sana na nitakuja kuitafuta siku nzuri ya kuizungumzia. Unawezaje kuwa mchekeshaji? Kwanza unawezaje kujitambua kama wewe ni mcheshi wima ama ni stand up comedian? Kama huwa unapiga story na wenzako na most of the time kwenye story, labda kuanzia ulipokuwa shule ya msingi ama shuleni, ulikuwa ni kwamba kwenye story kila haijapita dakika 3 unachekesha. Wewe ni mchekeshaji, wewe ni stand up comedian, niamini mimi. Na kama ulikuwa kwamba ukiwa unazungumza na wenzako na nini, yani wenzako wanakumiss kwa sababu hiyo, kwamba bwana angekuwepo Juma hapa tungecheka, au angekuwepo hapa nani nani tungecheka. Wewe ni stand up comedian brother, man, you are stand up comedian. Kama wewe nyumbani wanakuita kwa jina hilo na wanakutambua hivyo, ama kanisani ama msikitini ama shuleni wanakujua hivyo, kwamba lazima ujue kwamba wewe ni stand up comedian na nakutia moyo kwamba una nafasi nzuri sana. Sasa je, ufanyeje? La kwanza, anza kufanya mazoezi mwenyewe chumbani. Anza kufanya mazoezi mwenyewe chumbani. Anza kusimama, jaribu kutunga visa. Tunga visa alafu simama, anza kuvijaribu. Jambo la kwanza, be yourself.
Haki ya Mungu, mimi nasinzia, niko sebuleni. Mama yako mzazi anakumendea ameshika kikombe cha maji. Mama yako mzazi au anakusubiri ukishainuka hivi. Unasikia pwa. Yuko sebuleni. Hivi hujalala tu anakuja kusimamia. Unasikia lala sasa hivi. Lala bado ninacheka, lala. Nimesema lala. Unafumba macho. Fumba macho. Mama kichikio chingiji. Nasema fumba macho, usingizi utakukuta. Unaanza kupepesa hivi macho, unasikia nakuona.
Kuwa wewe mwenyewe, fanya kitu ambacho wewe unakiweza, kuwa ambaye yule wewe unaweza. So mara nyingi utakutana na wachekeshaji mbalimbali ambao watakwambia tafadhali kuwa kama Joti, ama kuwa kama Bambo, ama kuwa kama Eric Omondi, ama kuwa kama MC Pilipili. Lakini hapana, tafadhali usiwe kama hivyo. Ili uweze kujulikana vizuri na kuweza kuonekana vizuri lazima uwe na brand. Na brand is all about uniqueness. Na to be a unique ama kuwa unique ni kuwa na kitu chako wewe mwenyewe ama kuwa wewe mwenyewe. So tafadhali na tafadhali, if you want to become a very nice comedian, be yourself, and then you can be one of the very very best comedian ever. Na katika jambo jingine zuri sana kwa kila comedian ambao anatakiwa awe nalo, especially kwa wewe ambaye unaanza, carry a notebook. Hakikisha kwamba una notebook ndogo. Jambo la pili, kuwa na notebook ndogo na peni popote pale unapoenda. Don't believe kwenye kichwa chako. Unajua unaweza kuwa kwenye daladala ukapata comedy. Unaweza ukawa unasoma gazeti ukapata comedy. Unaweza ukawa unasikiliza redio labda ukapata comedy. Ukawa kwenye sehemu ya chakula ukapata comedy. Sasa wewe unaweza kusema nitakumbuka. Ukifika nyumbani ili uiandike umeshasahau. Lakini ukiwa na pena karatasi unaweza ukaiandika vizuri, na baada ya kuiandika vizuri kwenye sehemu kwenye notebook, ukifika usiku unaiangalia, unaanza kujifunza kuandika. Kwa sababu to know how to write is like this. Lazima ujue namna ya kuandika kuanzia comedy, lazima iwe na mwanzo, alafu lazima iwe na katikati, alafu lazima iwe ina mwisho wa comedy. Ni sawa eh? Ama peak ama kilele cha comedy. So ukishajiweza hivyo, siku moja nitaongelea how to write comedy na nitakuja kuongelea how to deliver au utaitoaje comedy. Lakini sasa hivi cha kwanza, tafadhali, cha kwanza be yourself, kuwa wewe mwenyewe na kuwa na style yako ama aina yako mwenyewe ya kutoa comedy. Mfano mimi nisema oh my gosh, like seriously, najua kwamba wateja wangu wengi wanapenda hivyo kwa sababu wengi ni watoto na wengi ni wasichana. So please be yourself, that's a number one. And a second, carry a notebook wherever you go. You see, just carry a notebook and have a book. Popote unaweza ukaandika comedy au unaweza ukaandika this is a joke or this is my joke, na ukaenda vizuri na vizuri vizuri sana. Lakini jambo la tatu na zuri sana ambalo unaweza ukalifanya na likakusaidia vizuri sana ni tape yourself. Hakikisha ya kwamba unajirekodi popote ambapo unakuwepo ama chochote ambacho unakifanya, hakikisha ya kwamba unajirekodi vizuri kabisa na unaweza kufanya kitu kizuri kweli kweli. So jambo lingine, hakikisha ya kwamba unajirekodi.
Kama umeenda kufanya comedy ama umealikwa kufanya comedy aina yoyote, tafadhali jirekodi. Ukijirekodi, when you tape yourself, unapopata muda unaweka nyumbani, unaangalia, unaona ah, hapa sikupendeza, ama hapa niliyumba, ama hapa sikukariri vizuri. Kwa hivyo kama ukiwa MC hata kwenye au comedian hata kwenye send off, hata kwenye kisherehe kidogo, tafadhali tafuta ile tape alafu jiangalie. Ukijiangalia utaweza kujiboresha vizuri, utaweza kujisoma na utaweza kujiboresha kwa sababu utaona kwamba unaweza kwenda katika sehemu nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Lakini pia stick to your time. Jambo la nne la muhimu sana sana, one of the very very important, stick to your time. Kama unaenda mtu anakuambia nakupa nafasi ya kuwa comedian leo, tafadhali tuchekeshe, na nakwambia nakupa dakika 5, please tumia dakika 5. Jipange vizuri, kuja toa material yako kwa haraka sana, hakikisha kwamba umeanza vizuri, hakikisha watu wameelewa, na hakikisha kwamba watu wanapokea comedy yako, kwa sababu a stand up comedian is given back, you see, like kama unasema hello, then wanaitikia hello. Ukitoa comedy wanacheka. Ukiona unafanya peke yako, hamna mlisho nyuma ama hamna feedback kutoka kwa audience, now you are not a comedian.